Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi amewataka wazazi na walezi kuwasomesha watoto elimu ya dini ili kuwa na jamii yenye maadili mema na kuisaidia kupunguza uhalifu. Mwanahabari wetu Adam Damian toka jijini Dar es Salaam ametumia undani wa habari hii.
Ni katika maadhimisho ya miaka 30 ya tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'an tukufu zinazoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an, ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametumia nafasi hiyo kusisitiza umuhimu wa watoto kusoma mafunzo ya dini ili kuwa waadilifu kazini.
Kwa hapa kwetu Tanzania tunashuhudia ongezeko la vijana wenye hamu, ari na hamasa ya kuhifadhi Qur'an na kushiriki katika mashindano yanayoandaliwa katika ngazi za kata, wilaya, mikoa, kitaifa na sasa kimataifa.
Dr. Mwinyi amewasihi waumini wa dini ya Kiislamu kujenga utamaduni wa kuchangia ili kuwawezesha walimu wa madrasa kufanya shughuli zao kwa ufanisi, kwa kuwa kwa sasa wanafanya kazi kubwa, lakini mazingira yao bado yako duni.
Nawahimiza Waislamu wenye uwezo kujenga utamaduni wa kuchangia shughuli za uendeshaji wa madarasa wa madrasa zetu na kutafuta njia bora zitakazowezesha walimu wa madrasa kupata kipato.
Hata hivyo, msisitizo kwa waumini wa dini ya Kiislamu ni juu ya kushikamana na kitabu kitakatifu cha Qur'an, kwani ndiyo msingi bora wa malezi kwa watoto.
Kwa hiyo wale watakaoajiriwa, walio katika nafasi yoyote, Muislamu yoyote aliyoko katika nafasi yoyote ajue ni balozi wa Qur'an pale alipo. Kwa hiyo ahakikishe kwamba anaitangaza Qur'an kwa tabia njema.
Na kazi ni hizi, kazi kama hizi ndio za kufanya, kazi za kuiangalia jamii, sio kazi ya kuzungumza zungumza tu. Hapana, kazi tufanye kazi na kazi ionekane.
Mambo yako. Mungu akujaze wewe na hao ambao wamekusaidia na wadau mbalimbali wa dini, Waislamu wenzetu na hata vile sio Waislamu ambao wamekusaidia.
Hafla hiyo imeambatana na zoezi la kuwatunuku vyeti wanafunzi waliofanya vizuri katika kuhifadhi Qur'an, zoezi lililoshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi na viongozi wa dini ya Kiislamu. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.
Watu.